Kazi yoyote ile ya sanaa huwasilisha ujumbe mahsusi kuhusiana na kazi ambayo msanii husika hutaka kuisanifisha. Kwa Peter Makau ambaye ni ashki wa uchongaji vinyago, yeye hutumia taaluma yake akiwa na tajriba ya takriban miaka 10 kwa kuchonga vinyago vya aina mbalimbali na kuvisarifu kupitia michongo ya kitamaduni. Ni vinyago vinavyotengenezwa kwa ustadi na umahiri wa hali ya juu, huku akitoa taswira ya ubunifu wa watu wa jamii fulani au hata wanyama mbalimbali wanaopatikana katika mbuga zetu za humu nchini.
Hii kazi vile nilianza, niliajiriwa na kazi yangu, wanafanya hii kazi ya sanamu. Sasa mimi nikaanza kujifunza polepole polepole. Sasa nikakuwa najua kutengeneza, kuchonga.
Na natija ya haya yote ya biashara yake hii ya uchongaji vinyago ni biashara inayomkimu kimaisha na hata kumpa mvuto miongoni mwa vijana wa kileo ambao nao pia wameiga taaluma yake na hata kuiboresha zaidi.
Huyu ni artist wangu, yeye ndio hutuchongea na okay, alinifundisha kutengeneza hii, so at least nainquire vitu moja mbili kutoka kwake, na yeah, nikikaa na yeye yenyewe mulan sana.
Vijana hawa wamejiimarisha na kujifunga masombo na sasa wanatengeneza mapambo ya kila aina kama vile shanga, vikukuu, bangili na mapambo yalitiwa madoido almaarufu mashambale. Lakini kwa kuwa hakuna mchele wowote unaokosa ndume, biashara hii pia inakaliwa na changamoto tele, ikiwemo kupungua kwa idadi ya wateja na hata kukosekana kwa mali ghafi za biashara hii.
Hii biashara siku hizi sio kama zamani. Zamani ilikuwa unaweza kuuza kama si kila siku, unauza kila siku, lakini wakati huu unaweza maliza hata wiki, hata siku mbili kama hujauza kitu. Sasa zile material natumia ni ishapungua sababu kuna miti tofauti, kuna aina tofauti ya miti, kuna ile hardwood, kuna softwood. Sasa kama saizi hardwood kupata ni ngumu, mpaka sasa unaendea mbali, unalipa transport ndio upate ile miti, nao inakuwa expensive sababu unanunua pesa mingi.
Huku takwimu za vijana wasio na ajira ikiongezeka kila uchao, Makau wamefungua ukurasa mpya kwa wale ambao wako mitaani bila kazi na kudhihirisha ule msemo wa akili ni nywele na kila mtu ana zake. Ni taaluma iliyotelekezwa kwa muda sasa, walakini vigogo kama Peter Makau wamedhihirisha dhahiri shairi katika masala ya kuchonga viumbo aina ainati na hasa kuwapa mvuto vijana wa kisasa ambao wanatengeneza mashanga na mashambale kama wanavyoziita. Nikiripotia makala maalum ya Bongo la Biashara kutoka mtaa wa Kariakor hapa jijini Nairobi, nafahamika kama Hussein Mohammed.